Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia napata faraja kubwa na pia tunazidi kuhamasika. Ukiangalia mechi ya kwanza sikuwa mie, alikuwa mwenzangu Faisal, leo nimekuwa mie, inshallah kesho kutwa atakuwa mwingine. Tutakuwa na mwendelezo huu katika timu yetu. Kwanza kama plani za mwalimu alituambia kila mchezo baada ya mchezo tupate pointi 3, alafu mambo mengine yatafuata baadaye. Lakini ilikuwa plani yetu hii mechi ya pili tukishinda tuna asilimia kama 80 za kupita kwenye ili kundi. Kwa hiyo tunaendelea kupambana mechi baada ya mechi inshallah. Kwanza asante sana kwa kuona mchango wangu na pia ni tuseme kama experience ndio nafanya yote mpaka tunafanya hivi. Kuna mechi kubwa zinatokea kama hivi, mnatakiwa wachezaji wale kidogo mshacheza cheza sana, mnatakiwa kuamua mechi na mnatakiwa kupambania wenzenu, kwa sababu kuna wenzetu wadogo ndio kwanza anaanza. Kwa hiyo wanatakiwa kujifunza kupitia kwetu. Ndio maana tunapambana ili wale wanaokuja nao waweze kufikia kama tulipofikia sisi.